So guys, this is a continuation of the video ya kuhama kwa sababu tunahama. This is like a day before kuhama. Alafu the previous lady mwenye alikuwa na own huku kwetu amemove into an apartment na ako na a lot of equipment za garden zenye tumehave kuchukua. Alituuliza kama tunataka ama kama hatutaki, anaweza zipeana ama aziuze. Na one thing about Wajerumani, if they buy something, they buy good quality, na if they give it out, they give it with heart. Wanapatiana na roho safi. So hapa there are so many good stuff zenye tumechukua kutoka kwake. Hizi za kukata nyasi, za kutengeneza shamba. Unaona hata anatuonyesha kwa sababu ametupatia na roho safi, hata hakutuuzia, eh? Hakutuuzia, anatupatia na anatuelezea kutumia, ni kama anatufunza kutunza hiyo kitu. Sasa hii ni ya kukata nyasi. Hii, and if you can see it, unaona ni mashini ambayo ni mzuri sana na iko na quality poa. Na juu yeye sasa amemove kwa apartment, hana garden ya kutengeneza. So hapa tumeangukia kwa sababu being like owning a garden for the first time, that means you have to take care of it. Unajua huku sio kaa Kenya kwenye unapata watu wanaambia wakuje watugute, watu wa kukatia nyasi ama unatumia slasher. Hapana, sasa huku kuna hizi mavitu ambazo unatumia. Sasa ndizo hapa anatupatia mawaidha. Kuna vitu mingi sana alikuwa anatuambia kama mna need hii, kama mna need hapa, kama hamneed hii, tutachukua. Hii nayo ni ya kutoa hapa kwa hizi tiles, unatoa utu tunyasi tunakwanga tu vitu tubaya tuna grow huku katikati. Sasa hii nayo ni ya kutoa. Ebu imagine hizi vitu zote ingebidi turudi kwa duka tukanunue. But Mungu ni nani? Mungu ni nani? Eh? We, anyways, tago Ngai wa ihinda rĩake. Sasa ndio hizi hapa anatufunza, anatuonyesha kutumia na vitu zingine hata hatukuwa tunajua ni nini. Vitu zingine hatukuwa tunajua ni nini. Alafu pia anatuonyesha connection ya stima.
Well, as you can see, watu hii wako even more excited kutuliko, but naweza elewa that feeling of having a place to call home. Hiyo ndio watu wengi wetu walikuwa nakosa tukiwa Kenya. Anyways, back to the other house. Leo ni the D-Day. Leo ni hiyo siku ya kuhama. Na the good thing is, huwezi tell hii nyumba ndio uliona last night. Ile time tulikuwa tunaweka nguo na Kevo. Our professional movers, they help you do everything. Wanakuhelp kutoa vitu kwa zinaitwaje? Wanakuhelp kutoa vitu kwa wall, ku unmount, wanazifunga vizuri, wanatoa hadi stima na shin za curtain, kila kitu. Sasa hii ni room ya watoi. Just imagine kama ulikuwa umewatch video yenye nilikuwa hapa nawaonyesha venye tulikuwa before tutoke, just imagine this is the same place. Huku kwa kitchen hatuku stress sana kwa sababu zile vitu ziko huku ndani, there are things zenye si wenyewe tunaweza jibebea. Hizi zote zenye ziko hapa nje ni zenye sasa hatubebi, hatu need, hatuwezi tuma home kwa sababu saa zingine you feel like it's wastage. So tunaenda kuspenden. Kuspenden ni hizi ni zile sasa tunaenda kuweka kwa container zipelekwe Mtush. Yeah? Yeah, too bad. Too bad. But hizi sasa vitu zote sasa mnaona hapa ni zenye our movers wenyewe watajing'olea. Zangu zenye nilikuwa na need kupack kuweka kwa boxes, I've already done so. So unaona hata hapo chini ya sink wametoa hizo cabinets. Hizi sasa watabeba. Most of the rooms washajaza, walikuja na two cars. Moja imewekwa sasa the small small things zimejaa huko ndani na ingine imewekwa sasa the big furnitures. We wacha niende chini nione kama naweza ona, naweza waonyesha venye wamepack gari, but kumbuka Germans, you're not supposed to record someone without their permission ama wakuitikishie. So wako na transporter mbili, na as you can see hii moja imejaa already na kuna hizo vitu kadhaa mumeona kwa nyumba. So wamesema tutaenda na mbili alafu moja itarudi ku clear the other things na zenye zinaenda kutupa ziende zikitupwa. So hapa I was informing them that I'm recording, just recording the stuff, not their faces. And I was also asking them kwa sababu the two transporters are full, what we are going to do, because unajua hawa watu saa zingine if you don't clear something before, they are going to say, oh, we had like plan like the two transporter, and now because some stuff are not finished, we are not going to come back. So they said Sahi tutahama na hizi mbili, alafu sasa watarudi.
That is normal. Guys, tuko hapa, guess what? Kuna mtu alidecide kutukatia nyasi. This is such a beautiful welcoming gift. Imagine mtu ametukatia tu nyasi. Amazing. This is fantastic. Sasa shida hata tujui ni nani. Anyways, watu wako hapa ndio tunaingiza vitu. Alafu mimi kama nani nimebeba vitu za uji, kasufuria, kakauji na kasukari. Oh my God, guys, leo hata sijaoga uso. Hata sijaoga uso, hata sijajipaka sunscreen. Jua imewaka kaa sili, oneni. Hata naogopa kwenda nje. Anyways, acha tumalize kuhama.
So Kevo alikuwa na meeting, ndio huyo amefika, so it's even going to be easier. Eh? Mambo itakuwa rahisi because mmoja atabaki hapa na mmoja ataenda hiyo nyumba ingine. So as you can see, most stuff are already here. These people have even mounted some, but where?
What's up, guys? Well, it's 2:35 na hata sijakula anything leo. Jua imewaka ndindindi. Yeah, na hii gari inanionyesha kuna mlango ambayo haijafungika. So, nataka kupitia bank kama narudi kwa nyumba, wamerudi kwa the other house kuchukua round ya mwisho. Halafu sasa tujue ni aje. Alafu gari iko na joto, hebu niwaache ndio niashe. Ilikuwa inakaa kubwa, nakwambia tumeleta vitu kuko karibu kujaa. Eh? We? Hebu ona. Na venye nilikuwa sijui ati nataka kununua nini na nini na nini.
So we moved on a Wednesday. This is Thursday. Most stuff are here, but where? Sasa hii, this is the weekend after. The kids are already making this place look or feel like home. This is our friends. They came over to help us unpack. And the kids are having fun. Wanajibamba, wanajinice. Anyways, it's the following Monday.
So guys, tushahama. Nimekuja kurudisha funguo za hii apartment yenye tulikuwa tunaishi. Na sijaosha sana, alafu kuna some of the things nimewaachia. Imagine, ndio maana saa zingine ku upgrade rentals si vizuri. Unaona hii kioo? Hii kioo inakuanga na LED. Hii kioo nilinunua €150. Hizi lights nilinunua €49 moja na ni mbili. Hizo nimehave kumwachia kwa sababu hazifit in kwa ile nini yenye tulikuwa. So hapa kwa bafu kuna kitu tumeharibu, but hapa kwa shower kunafaa kuwa na kitu ya shower na hii ya juu. Si tulikuwa tunaoga na hii ya juu, but nimeorder in case wa complain, nimeorder hiyo kitu ya nini. Alafu sijui kama mume notice hatuja renovate. Kitchen iko tu hivyo. Tumeempty tu na nikawipe kidogo. Hatuja renovate as such. Hii ndio ilikuwa sitting room. Na mnaona mashimo. Sijui kama mnaona mashimo. Hizi mashimo zote. Hatuku renovate. Huyu mama alisema tuache hivyo, wanataka kujitengenezea. But I'm not sure, maybe alisema hivyo lakini akiona ikiwa empty, she's going to say like we need to do something. Hii ilikuwa room ya watoi, as you can see. Halafu hapa watoi walikuwa wametengeneza kashimo, so I don't know about that pia. But hii ilikuwa room ya watoi. Na hii pia sisi tukichukua nyumba haikuwa iko renovated. So kuna something else ambayo tumeacha, which ni saa. Sijui kama mnakumbuka hii saa. Hiyo saa hatungebeba pia kwa sababu ya imestikiwa kwa ukuta. Hii ilikuwa guest room. Hii ilikuwa guest room na hii ilikuwa bedroom yetu. Hii ilikuwa washroom, si washroom, like Inaitwa aje, Abstellraum. Yeah, that's it. So kuna zile vitu tunafaa kurudisha. Kevin alikuwa ameziweka hapa, funguo ndio hizi. I'm not even sure hizi ni za wapi. We, hebu kwanza nijipange, niko na less time.
Guys, sijui kama umeona venye nimewacha nyumba, nimewaonyesha kwa hiyo video. This is something new. Hiyo nyumba ingetu cost like almost 1,000 kurenovate, but wamesema watafanya, but I feel like they are so excited, wamepata hiyo nyumba, wanasahau zile vitu zinawagoja. Anyways, kwa hayo yote, so nimerudisha funguo, kila kitu imekuwa successful. I was a bit worried kwa sababu hiyo nyumba, especially hiyo room ya watu hii inakaa mess. So just received my deposit. I'm going to cash it. I'm going to cash the deposit. We hata sijaambia Kevo naenda kuicash, but wacha ni cash.
So guys, now we are in our new home. This is me and the kids having a small picnic with a cake as we watch the dad try to mount the lounge, the garden lounge. And yes, we are just having a cake and sodas. Our first picnic in our new home. This is the view from inside. Nikiona venye wanafanya huku nje. Huyu ni baba yetu, baba yao, ana mount hapa lounge. Yeah? Lounge. Right? These are my girls, Eliana and Wambui. Keki ni tamu, wacha tu.
Das ist für dieser Tür, nicht für uns.
You like?
No, das ist meine Bonbon.
Feline, you like the cake? It's lecker.
Das, wenn da mit Schokoladestücke ist. Papa, wie kann das denn, Mama?
Nini? Kwa hiyo drawer ya mwisho huko kwa dirisha. Are you sleeping? Are you sleeping? Are you sleeping? Sister Feline, Sister Feline. So hi guys, hi guys, hi guys. Leo niko na bahati. Some friends of mine are coming to help me unpack. Hebu imagine, mabishto wangu wawili wanakuja kunisaidia ku unpack. And most of the stuff ziko set already. Nitaonyesha, but juu kabisa, juu kabisa huko ndiko tukiona kitu inatusumbua iko on the way tunapeleka juu. So nitawa take through kidogo saa hii so far venye tume manage ku unpack, venye tume uncom. We are not yet there. We are not yet, we are not there yet, but kidogo kidogo. Na si eti venye setup iko saa hii ndivyo itakaa, hapana. Kidogo kidogo, mdogo mdogo, and I'm so happy to have someone amejitolea kukuja kunisaidia ku unpack. Kunisaidia tu ku unpack. So wacha niwapeleke through haraka haraka, alafu ndivyo sasa tuendelee.
So guys, this is like 2 weeks later. This is like 2 weeks later tunaanza ku get comfortable. Tunaanza ku feel like home kidogo kidogo.
Unakuja hapa ndani. Acha nichukue na hii ndogo. Ukikuja ndani, hii ni ile wall nilikuwa nawaambia inani stress. Unaona ile wall ya red? It's kinda stressing me up. Hebu niwashe stima nione kama mtaona vizuri. Maybe kukiwa na stima kutapatia nyumba ako ka pep. Hiyo wall inatumanga hata nikose usingizi. Anyway, hapa kuna tumaua, si eti tutakaa hapo, vitu zingine si uko sure kwenye zitakaa. Hapa kuna ile picha yangu ya blue. I had to put it on this side kwa sababu inakuanga dark kiasi. Hapa nikaeka kioo kwa sababu nilikuwa na need kitu itatoa toa hiyo redness. Hizi ni mapillow za lounge, hii yenye iko hapa nje. Hatujanunua box ya kuweka hizo pillows. Hii ni hiyo kiti yangu ya grey. Niko na hii meza.
Hii meza ni mpya ambayo nilinunua, iko na kameza chini, unaweza toanisha ikaa hivyo. Hii ni ile meza tulikuwa nayo kitambo, nitaitoa of course, but naiweka saa hii ikiwa more on that side ya inaitwaje, side ya the grey chair, na hii inakuwa side ya the blue couch. So hiyo ni hiyo side. Hapa of course pako na ka elephant plant. Na sasa hii ni hii side ingine yenye TV iko. Tunanunua TV board ingine, as in Wohnwand ingine ikuja hapo kubwa, kwa sababu si unaona hii place ni a lot. Hii place ni kubwa sana. Hapo pia pako messy. Sasa tukinunua Wohnwand, tukinunua hiyo TV wall ingine itakuwa na space kidogo. Iko order imechapwa, ni kukuja haijakuja. So hapa ni vitabu zangu, nimerudi shule. Wenye wanajua hizo ni vitabu za kusoma. For the next one year I'll be back in school. Hii tulikuwa nayo kwa ile nyumba ingine, but hapa hakuna space ya kuiweka. Hii picha bado pia sijapata space ya kuiweka. Hii wall, hii kitu ya hapa, hii ya wine, sijui kama mnaiona vizuri. Nimepanga, si unaona hapa kuna hii space, hapa kuna hii kitu ya black. Nimepanga ninunue ka console. Ninunue ka console kadogo hivyo, alafu niweke tu deco kakue kako chini ya hiyo hii kitu ya wine. Hii ni ya wine. Pakue hapo chini yake, hapa pakue na console. Alafu ni decorate tu. Alafu hapa ni penye tunakulia. Saa hii pako tu hivyo madhogodhanio, looks messy. Looks messy. Hapa si kuchange a lot from the other house juu hiyo picha ilikuwa tu place kaa hiyo. Hapa kuna hii lighting, alafu pale kwa hii wall nataka kuweka si watch, wall clock. So bado tukiwa sitting room kuna hii space hapa nataka kununua inaitwaje, vitrine, but tuko na fridge kubwa such that haikutoshea kwa nini, haikutoshea kwa kitchen. That's the craziest part. Hii fridge yetu haikutoshea kwa kitchen. Alafu hapa tuko na ile room nilikuwa nawaambia nitaimake ikuwe pantry. Eh? Ah, hiyo room saa hii ni ya kuweka tu vitu tunaweka ndani, but for now hakuna kitu, but sijaamua vizuri ni nini nataka kuweka. Kitchen ndio hiyo, messy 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 messy. Maana kama nimeona mabeshte wangu wamefika, I guess saa hii wanatafuta place ya kupark. Anyways, nataka kuwaonyesha kwenye hatujapanga. Hapa ni ukiingia, siangalie hizo vitu ziko hapo. Hapa panakuja kioo ya black ndio ipass na hizi frames za picha. Hizo picha zingine nimeziweka hapa. Hapo ni garderobe.
So guys, hey, wacheni niwaambie, the only person mwenye anakuja kwangu housewarming, nisikie by the way mtu akiniuliza tena housewarming, ni Jenny peke yake. Eh? Haku manage kukuja kunisaidia kuhama, but ame take her time na akakuja na beshte. Eh, akakuja na beshte extra. Sikia kinini? Sikia kinini?
Utajuaje huku mtu anajifanyia kila kitu?
Akakuja na beshte extra kunisaidia ku unpack. Unajua kuna watu walisikia Ruth alihama, lakini hata kuuliza tunaweza kuja kusaidia ku unpack hamwezi. Nisikie mtu akisema housewarming. Anyway, mnajua Jenny, she's a good friend of mine na tumetoka mbali na tunaenda mbali.
Yeah, tunaenda mbali.
Eh? Ate.
Yani huyu msichana kwenye Mungu amemtoa na kwenye amemfikisha. I'm so happy for her.
By the way,
The house is mwah.
Jenny alikuja kutembea tukiishi basement.
Yeah.
Unakumbuka?
Basement kutoka ile ya 40, yeah, tukaenda apartment, now we are in a house.
Quadrat meter. Sasa tukitoka kwa house tunaenda kwa villa.
Hey! Wah! Tunaenda villa. Yeah, enyewe God amebless huyu msichana sana and I'm happy for her. We should always be happy for our friends.
Amen, amen. Yeah.
Yeah, juu wakielevatiwa tunapanda na wao.
Tunapanda pamoja, eh? Hebu imagine next time nakupigia nakwambia nikopeshe milioni 3.
Yeah?
Si 50.
Imagine. Hey, this girl Mbele sana, but I'm happy for her. The house is looking nice. Tumefanya kazi huko. Sasa tumekuja hapa, we eat something and then we go back and continue working. Hey, yeah.
Ella, can you show them what we are eating?
So tuko hapa kwa Bauhaus. Tumekuja kununua some stuff hapa kwa Toom na hapo nje kuko na base ya Bratwurst na mutura na Pommes, eh? Na chips mwitu. This is the other friend, she's camera shy. So hey, chakula wadau imekuja. Hutu ni tu chips na the German sausage. Huyu ni Ella na Jenny. This is currywurst und Pommes. Eh? We call it currywurst. Currywurst ni German sausage, a traditional German sausage and to chips. Back to work. Hapa tuko kwa nyumba tumenunua curtains, but remember I told you guys nitatoa hii curtain rod kwa sababu it's gold and my house is silver. But in the meantime ni pole pole tunafanya investments pole pole, ndio tukinunua kitu we buy something that's going to be of good quality na vyenye itadumu milele. Anyways, Jenny is helping out here kidogo kidogo. Pia yeye hayuko begeistert, hata anauliza naeka curtain ya nini, but hapa because tuko na hii lounge ambayo iko nyuma ya dirisha, nataka pakuwe na hii sheer peke yake, ndio juu hiyo lounge inapatia nyumba ikuwe dark kidogo, so tukiweka the white curtain ita bring back the light inside.